Inatosha inshallah.
Karibu. Kakaeni. Sheikh Sabri karibu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kabla kupoteza muda tuwakaribisha wafuatao: Said ibn Abdurrahman, Muniru ibn Abdurrahman pia na Shaabani, mje mtusomee hadithi kwa pamoja inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, tumesimama hapa mbele yenu ili tuwasomeeni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, ati baba aljannati yauma alqiyama, itakwenda kwenye mlango wa pepo siku ya Kiyama. Fa astaftih, nitabisha hodi. Fayaqulu alkhazin, atasema mlinzi, man anta, nani wewe? Faaqulu, nitasema Muhammad. Fa Muhammad. Fayaqulu, atasema bika umirtu, kwako nimeamrishwa, alla aftaha li ahadi qablaka, nisimfungulie yeyote kabla yako. Rawahu Ahmad an Anas, hadithi hii imepokelewa na Imam Ahmad kutoka kwa Anas. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, afatul ilmi an-nisyan, maafa ya elimu ni kuisahau, wa idhaatuhu, na kuipoteza kwake, an tuhaditha bihi ghaira ahlihi, ni kuisimulia kwa wasiostahili. Rawahu Ibn Abi Shaiba, hadithi hii imepokelewa na Imam Ibn Abi Shaiba. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, afatul dini thalatha, maafa ya dini ni mambo matatu: faqihu fajir, mwanachuoni muovu, wa imamu jair, na kiongozi jeuri, wa mujtahidun jahil, na mjinga mwenye kujitahidi Rawahu Dailami an Ibn Abbas,
Asiyejua. Hadithi hii imepokelewa na Imam Dailami kutoka kwa Ibn Abbas.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu munafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, anapozungumza husema uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, na anapoahidi atimizi. Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa hufanya khiana. Rawahu Shaykhan an Abi Huraira, hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa Abi Huraira. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, ibtaghu rifa'ata inda Allahi, tafuteni cheo kwa Mwenyezi Mungu. Tahlum amman jahila alaika, mfanyie upole aliyekufanyia ujinga. Wa tu'tihi man haramaka, na umpe aliyekunyima. Rawahu Ali an Ibn Umar, hadithi hii imepokewa na Imamu Ali kutoka kwa Ibn Umar. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, abghadul ibadi ila Allahi, waja wanaochukiwa zaidi na Mwenyezi Mungu, man kana thawbahu, ni yule mavazi yake
Khairan min amalihi, ni mazuri kuliko matendo yake. Antakuna thiyabahu, yanakuwa mavazi yake, thiyabal anbiyai, ni mavazi ya manabii, wa amaluhu, na matendo yake, amalan jabbarina, ni matendo ya kifedhuli. Rawahu Dailami an Aisha. Hadithi hii imepokewa na Imam Dailami kutoka kwa Aisha. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, Mota naye aje kukaribisha vijana wake mmoja mmoja, watatu tu. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa ala udwanun Allah zalimin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rahma na amani zimfikie kiongozi wetu wa umma, naye si mwingine ni bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Waislamu, nipende kwanza awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutuamsha salama, ameweza kutupa nguvu na afya, na muda huu tumekusanyika hapa kwa ajili ya mambo mema. Nipende kwenda katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, enyi watu wenye kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, enyi watu wenye imani thabiti, enyi watu ambao mmekubali kuwa Mwenyezi Mungu yupo, udhkurullaha dhikran kathira, basi mtajeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtaja. Mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtaja. Ukimtaja Allah tabaraka wa ta'ala, basi mtaje kweli, sio mtaje Allah tabaraka wa ta'ala kwa kusuasua. Sema udhkurullaha dhikran kathira, mtaje Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtaja. Maana yake kama unaswali swali kweli, kama unafunga funga kweli, sio unafunga kufunga sio iliyotoka moyoni. Ukiswali swali ukweli ambaye imetoka moyoni mwako. Anaendelea kusema wasabbihuhu bukratan wa asila, na umtaje Allah tabaraka wa taala, iwe asubuhi iwe jioni, wewe umtaje Allah tabaraka wa taala. Huko ndiko kweli wa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Lakini leo hii Waislamu inapita siku hata hujasema subhanallah, inapita siku hujamtaja Allah tabaraka wa taala, siku inakatika, jua linazama, umri wako unaenda, hujamtaja Allah tabaraka wa taala. Udhkurullaha dhikran kathira, ewe mwanadamu mtaje Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtaja. Hapo hapo Mwenyezi Mungu akasema, qala Allah tabaraka wa taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, ya Musa bin Imran, akimuita Musa bin Imran anamwambia e Musa bin Imran, ya sahib albayan, ewe mbwana wa uwazi, mbwana wa uwazi. Akimuita Musa akamwambia Ma aqulu laka, sikiliza mambo haya ninayokuambia, tena unisikilize kwa makini. Anamwambia amsikilize, anamwambia ana malikud dayan, mimi ni mfalme wa siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, mimi ni mfalme wa siku ya mwisho. Hivyo ndugu yangu, ndugu zangu ni Waislamu, kama Mwenyezi Mungu ndiye mfalme wa siku ya mwisho, tumwabudu ukweli wa kumwabudu, tumche ukweli wa kumcha, tusimche kwa kusuasua. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kwa ajili ya muda nipende kuwakaribisha ndugu zangu ambao nimekuja nao ili na wenyewe pia waweze kufikisha ujumbe ambao wamejaliwa na Allah tabaraka wa taala. Nipende kumkaribisha Asha Hamza kwa ajili ya kuwaeleza Waislamu kile ambacho amejaliwa. Asha, karibu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana bi ismi Usama Asha binti Hamza, nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomee aya. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya bun Adama, e mwanadamu, idha nadharta fi uyubi nnasi, utakapotazama aibu ya watu, wanasita aiba nafsika, na ukaisahau aibu ya nafsi yako, fakad ardhaita shaitani, hakika utakuwa umemridhia shaitani, wa asaita rahman, na umemwasi Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ametueleza tukikumbuka aibu za wenzetu basi tukumbuke na za kwao. Hivyo ndugu zangu Waislamu, nipende kuchukua nafasi hii kumkaribisha Zakia binti Ali ili aweze kufikisha kile ambacho amejaliwa na Allah tabaraka wa taala. Zakia, wala tafadhal mashkur.
Rahmatullahi wa barakatuh. Ana bi ismi Usama Zakia binti Ali, ataallam fil madrasati Jalalu Dar Marif illa al-Imami Ayubu ibn Khatib. Nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomee hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, ya bun Adama, e mwanadamu, la tansal mautu. Ya bun Adama, e mwanadamu, afnaita umruka, umekwisha umri wako, fitabi dunia, katika kuitafuta dunia, famata tatiruhu, lini utaitafuta dunia? Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa mlango wa vijana wetu wa madrasa, tuwaombe radhi uishie hapa ili tuanze kusikia mashehe, lakini tunaye Shekhe Ayubu, nimkaribishe ili awakusalimuni na ana jambo lake, tumsikilize. Karibu Sheikh.
Wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidi Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehema na kustaka rehema na amani zifikie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niombe utulivu kidogo kwa watoto, niombe utulivu. Jambo hili tumekusanyika hapa, lengo kubwa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutajifunza mengi na tunayo nafasi ya kujifunza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimi wa muslimat, kwamba kutafuta elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la lazima kwa Muislamu mwanamume, pia kwa Muislamu Mwanamke. Hivyo nikuombeni tulivu tu. Jambo la kwanza ni hilo, na jambo la pili nimshukuru ndugu yangu Sheikh wangu Sheikh Abdurrahman kunipa nafasi ya mwaliko kuja hapa Masjidi Salami na pia kupata fursa ya kuweza kuwasalimia Waislamu wa Igelegele na hata nje ya Igelegele kwa jumla. Ndugu zangu, kabla sijaongea hata nukta moja ambayo nimekusudia kwenye salamu yangu, niwalikeni kupitia hadhara hii, niwalikeni siku ya leo tuna tukio kubwa sana pale Masjid Rahim, Masjid Rahim ya Igelegele. Kwa hivyo litaanza tukio hilo saa 10:30 baada ya alasiri, nalo ni kufanya history ya kuzungumzia vita ya Badr al-Kubra, vita ya Badr al-Kubra. Kwa hiyo tutaizungumzia leo baada ya salati al-asri saa 10 pale Masjid Rahimu. History ya vita vya Badri tunakumbuka ilikuwa tarehe 17 mwezi wa Ramadhani, ndio ilikuwa Badr al-Kubra. Kwa hivyo tunaona kwamba tarehe 18 Kiarabu, 19 wengine Kiarabu, wengine 18, na tufanye kumbukumbu hiyo ya Badr al-Kubra. Kwa hiyo nikuombeni Waislamu wote kuweza kufika majira hayo. Nukta ya mwisho ambayo nimekusudia hii salamu yangu ni Allah Taala asema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, kwamba Waislamu kuweni wamoja, Waislamu wanamume kuweni wamoja, Waislamu wanawake kuweni wamoja katika kusimamia masala na malezi ya dini ambayo Allah Taala amesema inna dina inda Allahi Islam. Falsafa ya maneno haya, madini yatakayokuja kujinasibisha na dini yatakuwa mambo mengi sana, yatakuwa madini haya, lakini dini pekee kwa Allah ni nini? Uislamu. Kwa hiyo ni kuombeni Uislamu kuweza kuwa wamoja. Unaposikia kuna jambo la Waislamu, basi nenda nenda vizuri hivyo. Usipoenda umeshindwa kutekeleza maelekezo na mafundisho ya Mtume Muhammad. Wewe angalia, bwana Mtume kaenda mbali mpaka akasema idha du'a ahadukum ila walima faliyatiha, akasema mmoja wenu Muislamu akaitwa na Muislamu mwenziwe katika jambo la walima. Walima ni ndoa imefungwa ikaenda kwa baba harusi, baba harusi akaandaa sherehe, mkaitwa. Mtume anasema mwende. Falsafa ya kibalagha ina maana inakuamrisha moja kwa moja watu wa usuli wanasema al-amru bidu nahyi wa nahyi bidu amri, kwamba inapokuja tamko la kiamri falsafa yake ni makatazo. Mtume atukataza tusiwe na tabia tunapoitwa na Waislamu wenzetu kwenye jambo lolote la Kiislamu na uso mafundisho ya Uislamu kuacha kwenda pindi tumepata mwaliko au taarifa. Kwa hiyo nikuombeni Waislamu, hebu tuishi katika malezi ya Bwana Mtume Muhammad na tabia ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume alifikia pahala mpaka wakawa wanamuita hata wale ambao si Waislamu, lakini Mtume alikuwa kulinda heshima ya binadamu, anakwenda lengo nini? Akijua nikifika nitafikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala au kusikiliza pia. Na kwa hiyo baada ya kusema hayo, nikuombeni Waislamu tuwe wamoja na tuwe pamoja, na pia vile vile kushikamana katika mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nashukuru sana, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Programu hii fupi sasa, tunaomba utulivu sasa. Ndiyo muhadhara sasa umefika katikati au naanza. Kwa hiyo tusikilize shekhe ambaye amejitolea kutufunza dini kwa ajili ya Allah siku ya leo, aje atabahari. Na niombe vijana wangu wa madrasa, tulieni, kaeni kimya kabisa, na vijana wenzio mamuta hao mwatulize vijana. Wakina mama acheni kutoka nje ya ovyo ovyo, tuanze kusikiliza kilichotukusanya. Nimkaribishe moja kwa moja shekhe wangu aanze kutabahari na mada ambazo ametuandalia. Karibu shekhe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته العر الميامين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, tukiwa leo katika tukio adhim katika Masjidi Salam iliyoko Bugarika Mwanza, inshallah katika huu wakati mfupi tutakwenda kuangazia muhadhara wenye anwani inayosema alghayatu min khalqi al-insan, lengo la kuumbwa mwanadamu, lengo la kuumbwa mwanadamu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini alimuumba mwanadamu? Kwa nini alituumba mimi na wewe? Huu muhadhara, hiyo ndiyo anwani. Lakini tutakapoanzia, tutaanzia kule kabisa, kwanza kuumbwa yeye, kabla ya kule kuangalia lengo lake. Mwanadamu amepatikana patikanaje? La shaka mwongozo wa Allah ambao uko ndani ya Qur'ani inatuelekeza akisema Allah, hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr, hakika zimempita mwanadamu zama nyingi, zama na zama, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chenye kutajika, hafahamiki, yani hajulikani, karne na karne ilikuwa mimi na wewe hatufahamiki kabisa. Kisha Allah asema inna khalaqna al-insan, hakika sisi tumemuumba mwanadamu min nutfa, kutokana na maji amshaji, ni mchanganyiko wa maji haya baina ya mume na mke. Baada ya kumuumba, nabtali, tutamuonja. Ibtilaa ya namna gani? Ikhtibari au mtihani wa namna gani? Mtihani huyu tumemuumba tumwangalie, atamwabudia nani?
Atatuabudia kwa kushukuru tumemuumba, atatuabudia au ataabudia mwingine? Huo ndio muhtar. Lakini pamoja na kuwa huu hilo halitakuja hivi hivi, pia tutamfundisha na tutamuonyesha njia zote mbili, alafu yeye achague. Faja'alnahu sami'an basira, huyu mwanadamu tukamfanya yeye ni mwenye kuona, mwenye kusikia na kuona na kufahamu. Fa inna abana Adam alayhi salatu wassalam huwa wahdahu alladhi khalaqahu Allahu ta'ala min turab. Adam baba yetu huyu peke yake ndiye aliyeumbwa kwa mchanga. Ndiye aliyeumbwa kwa nini? Kwa mchanga. Yeye Adamu hana baba wala hana nani? Hana mama. Thumma khalaqa minhu zawjahu Hawa alaiha, kisha Mwenyezi Mungu akamuumbia Adam kumuumbia Hawa. Kwa sababu maisha ya mwanadamu ni maisha yanatakikana yakae kopea viwili viwili, na huyu mwanadamu aliyokuja Adam amekuja kama yeye, Mwenyezi Mungu akampa ili apate kuliwazika na mwenza wake, akamuumba kutokana na ubavu wa kushoto kama ilivyokuja katika baadhi ya riwayati wa Adam. Thumma kana khalqu albashari ba'da dhalik min ma'in, kisha baada ya hapo viumbe waliokuja baadaye wakawa wanaumbwa kutokana na maji, yani ndoa. Asbabi kubwa ikawa ni ndoa. Tunamuondoa Isa mwana wa Maryam. Isa mwana wa Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibril akaenda akapulizia kwa Maryam. Alipopulizia, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anajua, ile roho ikaingia, Maryam akashika mimba, akazaliwa Isa. Inna mathala Isa kamathali Adam, mfano wa Isa ni kama mfano wa nani? Wa Adamu. Kama mfano, si umeelewa? Kwa sababu kwa mfano nini? Adam bila baba na mama, Isa kwa mama lakini bila nani? Bila baba. Ndio mfano unakuja. Na ni amri ya Mwenyezi Mungu lile neno linaloitwa kun fayakun, kuwa na ukawa. Kwa hiyo Isa anatoka katika tumbo la mama yake, amezaliwa na mama, baba hapana. Na hii ni amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kwa maana ubeni wa Isa anaitwa Isa bin nani? Maryam. Na ndiyo imani sahihi, imani yetu sisi. Yule ni mwana wa nani? Ni mtoto wa Maryam, wala sio mwana wa Mungu, wala sio mtoto wa Mungu. Isa ni mtoto wa Maryam. Kisha katika huku kuumba Allah kasifika nako, aya ni nyingi. Miongoni mwa aya, alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu, ambaye amekiumba kila kitu katika umbile lililo zuri. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililo zuri. Utadhani ulipeleka application maombi, ukijiangalia kwenye kioo mpaka chini unasema alhamdulillah. Allah peke yake yeye ndiyo aliyeumba. Wabada khalqa al-insani min tin, na alianza kumuumba mwanadamu kutokana na udongo, Adam alayhi salam.
Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'i, kisha kile kizazi chake cha Adam akawa na kiumba kutokana na maji, tena min ma'in mahin, maji yaliyo dhalili kabisa, hayana kima chochote yale maji. Thumma sawahu, kisha Mwenyezi Mungu anamfanya kiumbe, anamsawazisha, anamweka sawa katika umbile lililo sawa. Wa nafakha fihi min ruhihi, kisha anapulizia mwanadamu. Wajaala lakum as-sam'a wal absara wal afida, na baada ya hapo Mwenyezi Mungu amekujalieni mnaona masikio, mnasikia, mnaona, na nyoyo zenu zinafanyaje? Zina tafsiri anayoona na kusikiwa na nini, na macho na masikio, zina tafsiri. Na ndio kwale mnapokwenda kufanya wema au mnakwenda kufanya uovu, ni baada ya tafsiri ya Mungu. Maadhalika qalilan ma tashkurun, ni mara ni kidogo sana, shukrani zenu zimekuwa ndogo kwa huyo aliyekuumba, aliyekuumbeni. Wangapi leo wameumbwa na Allah, wanavuta hali ya hewa ya Allah, neema za Allah, lakini tangu amezaliwa mpaka mvi zimetoka hajawahi kumsujudia Allah. Huyo anamshukuru Allah kweli? Hajawahi kufanya sijida hata moja. Wangapi leo Allah amewapa maisha mazuri na neema nzuri, lakini wanakwenda kumpigia magoti mwanadamu, hawampigii magoti Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalilun min ibadi yashkur, Allah anasema katika sehemu nyingine, waja wangu wachache mno wanaonishukuru. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum, na Mwenyezi Mungu alipochukua katika migongo ya wana wa Adamu wakaleta kizazi, akaumba, washhadahum ala anfusihim, na akawakusanya wanadamu wote sehemu moja. Ndugu zangu katika imani, sote hapa sisi tumeumbwa siku moja. Mwanadamu wa kwanza mpaka wa mwisho, hizi nafsi ziliumbwa zote siku moja, kwa ushahidi wa aya hii. Zilipoumbwa hizi nafsi sehemu moja na wakati mmoja, zikawekwa uwanjani, ikachukuliwa kila atakayetoka katika mgongo wako, vijukuu vyako vyote vyote vyote, zile nafsi zimeumbwa, hizi zitatoka hapa, hizi zitatoka hapa, hizi zitatoka hapa, zikawekwa katika uwanja mmoja. Kisha Allah akauliza, kuziuliza nafsi, na mimi na wewe tulikuwepo lakini hatujui. Alastu birabbikum, hivi mimi sio Mola wenu? Tuko katika sehemu moja na uwanja mmoja. Jamani, mimi na wewe tulijibu hivi, qalu bala, tukasema kwa nini wewe ndiye Mola wetu? Shahidna, hili sisi tunalishuhudia na tunalikiri. Tena antaqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, asije mwanadamu au wanadamu siku ya kiyama wakasema hili tulighafilika, sisi tumechukua ahadi mimi na wewe ya kumwabudia Allah, kumtambua Allah ndiyo muumba na kumtambua Allah ndiye kila kitu mbele yetu, na ndiye anayetuiwa, na ndiye akikataza tukatazike, akiamrisha tuamirike. Lakini leo iangalie hali yetu na mambo yetu yalivyo na ukweli ulivyo kuhusu hali yetu. Hali yetu ni mbaya sana ndugu zangu. Hakika leo tutajiangalia, tukaenda mbele tukarudi nyuma, tumesahau ahadi tuliyoichukua kwa Allah. Kwa sababu gani? Leo ni watu wangapi? Ukifanya tathmini ya Bugarika, wanaofanya ibada ni wangapi? Tunaomba utulivu kidogo kwa watoto, utulivu. Leo msikiti, weka mbali Ijumaa, Fanya swala za kawaida, na siku kama ya Jumapili watu wengi wapo. Angalia, je, safu moja itapatikana iliyojaa? Ni shughuli, ni shughuli. Lakini angalia tukipata tatizo, ni msiba au ni sherehe au ni chochote, angalia wanaofika pale Waislamu ni kiasi gani. Alafu chukulia tathmini ya pili ambayo mimi huwa nachukua, sijui kama nyinyi mnajua walimu. Chukua tathmini ya watoto wanaosoma madrasa. Watoto wanafika mpaka 200 mpaka 300 kwa mtaani, lakini waumini wafika 40. Jiulizeni wako wapi? Mimi hii ndio tathmini wanafanya. Wako wapi waumini? Wapo Waislamu, lakini wamesahau ahadi tuliyochukua. Alghayatu min khalqi al-insan, lengo la kuumbwa mwanadamu. Alkhalqu, kuumba, uumbaji. Wa hiya al-imanu bi anna Allah khaliqu kulla shay'in, tunatakiwa tuamini kwamba Allah ameumba kila kitu. Hakuna mtu aliyekuja mwenyewe, ndugu zangu. Na hii ni katika tauhidi rububiyya, tauhidi kumpokesha Allah katika uumbaji wake. La khalika ghairihi wala rabba siwa, hakuna muumba mwingine wala mola asiyokuwa yeye. Wa anna kulla ma siwahu makhluq, kila asiyekuwa Allah ameumbwa. Japo wengi wanatokezea siku hizi, mtu anatokezea anasema mimi ndiyo Mungu. Wapo, anatokezea. Haya ni madai na huu ni upotevu, na mwisho atadhalilika. Huwezi kwenda kutaja, kwenda kukichukua sifa cheo cha Allah subhanahu wa ta'ala hata mara moja haitowezekana. Fahuwa khaliqu kulla amil wa amalihi, kila mtendaji ameumbwa na matendo yake yameumbwa. Wa kulla mutaharrikin wa harakatihi, hata ile mitikisiko, haraka na mitikisiko ni yeye ameiumba. Zalazil, haya matetemeko ni yeye Allah ameyaweka, ni yake yeye na si vinginevyo. Yeye ndio mujidu min aladami. Tulikuwa hatupo, leo tupo. Fakhalaqa kulla shay'in faqaddara, yeye ndiye aliyeumba kila kitu na akakadiria. Anna Allah jalla wa ala khalaqa al-khalqa lighaya, Mwenyezi Mungu ameumba viumbe kwa ajili ya lengo. Suali, limadha khalaqana Allah, kwa nini ametuumba? Au alghayatu min khalqi al-insan, lengo la kuumbwa mwanadamu. Lam yakhluquhum suda, Mwenyezi Mungu hakutuumba tu akatuacha hivi hivi, ndugu zangu, tukae kama tulivyo. Yani ina maana mimi na wewe tuletwe hapa duniani alafu tuachiliwe tufanye tunachotaka? Abadan, wala abatha, wala hatukuumbwa kwa ajili ya mchezo. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun, ametukuka Allah na yale wanayomsifu nayo mabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal khalaqa al-khalqa lighayatin, qala azza wa jalla, bali Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kwa lengo, pale aliposema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yeye ndiye aliyeumba umauti. Umauti na umeanza umauti kabla ya uhai, kwa sababu sisi hatukuwepo, ni kama vile maiti. Tukaja maiti ikaja ikageuka akawa mtu hai, alafu tutarudi tena kwenye umauti.
Wal hayata, na maisha kayaumba wewe, mimi uhai wangu mimi na wewe uko kwa Allah. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili aje aone ni nani mwenye matendo aliyemwelekea Allah, aliyempokesha Allah, ni nani akaikimbia shirki, nani huyo? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mwazani nyinyi wanadamu tumewaumba hivi hivi kwa mchezo mchezo tu basi. Wa annakum ilaina la turja'un, na kwetu sisi hamtarejeshwa. Khalaqnakum biduni amrin wala nahi, tumewaumba alafu tukawacha tu, hakuna maamrisho wala makatazo. Hili la kudhani hivyo, msidhani hivyo, bali dhana hizo si sahihi kabisa. Yaani upo pasina lengo lolote wala hikma yoyote, hapana. Naomba ufahamu wanadamu kwamba kuna kufa na kuzikwa, na pia kuna kurejeshwa kwa Allah. Na unaporejeshwa kwa Allah lazima kuna siku ya kuhesabiwa. Hii siku ya kuhesabiwa ndio ile tunasema wa anna alhisaba haqqun, hakika hesabu ni sahihi. Maneno haya alitakiwa ambiwe mtu akiwa hai, awe anaambiwa hisabu iko mbele yako. Hesabu ya kipi? Ya tangu tulipokuumba, ulipobaleghe mpaka ulipoondoka, ulitekeleza amri zetu kiasi gani? Ulituasi kiasi gani? Atapelekwa mwanadamu. Ndio Umar ibn al-Khattab yasema, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu wazinu amalakum qabla an tuzana alaykum, zihesabuni amali zenu, matendo yenu hesabuni. Kila mtu ageukia, angalia amefanya nini. Madha qaddama li rabbih, amemtangulizia nini mwanadamu? Amemtangulizia nini mwanadamu? Mwanadamu amemtangulizia nini Allah? Kipi amekitanguliza kitakachomfaa? Kwa sababu hesabu inamsubiri, mizani inamsubiri, na mbele yake kuna faida au hasara, na atakayepata hasara amehasirika kweli kweli. Fataala Allahu almalikul haq, ametukuka Mola mfalme wa kweli, Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tuwe na dhana na uhakika ya kwamba hapa kuna lengo tumeletewa, hatukuja hivi hivi. Ma hadhihi alghaya, ni lengo gani hili ambalo tumeumbiwa? Wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Hilo ndio lengo. Wama khalaqtu al-jinna wal insa, hatukuumba wanadamu, hatukuumba majini wala wanadamu illa liya'budun, ni lengo la wao kuja kufanya ibada. Ndugu zangu katika imani, kina baba na kina mama ambaye mko nyuma huko, lengo Allah anasema sikuumba majini wala wanadamu, lengo lao waniabudie mimi, bali ma uridu minhum min riziki, mimi sikusudii kutoka kwa wao riziki, waniruzuku kwa chochote. Wama uridu an yut'imuni, wala sikusudii wanilishe mimi, Bali yeye, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutoa riziki na ndiye mwenye nguvu madhubuti. Hii aya ukiangalia hapa, tumeacha hivi, tumegeuza katika kuumbwa, tumeona kwamba ni kuumbwa tuje tu tuwepo wepo tu, ila wachache katika sisi. Katika riziki hapa, kundi kubwa la wanadamu linajua tumeumbwa na lengo la uwepo wetu sisi ni utafutaji. Tunayashughulikia maisha zaidi kuliko ibada, tunaogopa ufakiri zaidi kuliko mauti. Imefika mahala ndugu zangu, asubuhi mtu anarauka saa 10:30 anakwenda zake sokoni, kuna adhiniwa, yeye hana shughuli, ndio yuko kwenye hesabu zake. Asubuhi itapita, saa nyingine basi wale moja moja, adhuhuri ndio atakuja kuilipa ile asubuhi. Je, huku sio kucheza na Mwenyezi Mungu kwa kweli? Je, huku riziki hii unayokwenda wewe kuitafuta, yule ambaye amekwambia niabudie, wewe unaweka kando. Bwana vipi bwana? Unajua maisha magumu bwana, hata mambo ya kuswali swali tena yanakuwa sio rahisi bwana tena. Astaghfirullah, subhanallah. Hadaka Allah, Allah kuongoze ndugu yangu. Ndugu zangu, sisi kuletwa hapa ni ibada, kwa sababu tukirudi katika masala ya riziki, tukiangalia hadithi zilizoko, nichukue mahali shahidi, thumma yursalu almalaku, kisha malaika anatumwa, fayunfakhu fihi min ruhihi, kisha mwanadamu anaenda kupuliziwa roho na nani? Na malaika. Inapofika miezi mingapi? Miezi minne. Miezi minne, kilichoko tumboni miezi minne. Jibril alayhi salam anaambiwa na Allah, nenda kapulizie, nenda kampe roho, tayari miezi minne sasa ahesabika kuwa mwanadamu. Thumma yu'maru bi arba'i kalimatin, kisha amrishwa kwa maneno manne. Maneno mangapi? Manne atakayokwenda kuyafanya Jibril. Aambiwe bikatbi rizqihi, andika riziki ya huyu kiumbe ambaye yuko hapa, huyu kiumbe ambaye hii miezi minne hii, mkadirie riziki yake ile tunaompa, mwandikie. Inaandikwa na Jibril kwa maelekezo ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala amwandikia. Tangu atakapokuwa duniani mpaka siku anafanyaje? Anaondoka. Kisha ajali, ajali atakazopita, matukio yale mazito atakayopita, andika. Wa amalihi, andika matendo yake. Wa shaqiyun au sa'idun, muandike huyu atakuwa mwema au mwovu. Jibril anambia muandike, Allah anambia muandike. Sio anamwandika kutokana na matashi ya nafsi yake, maelekezo, na Allah anambia andika katika hili, andika hivi. Narudi kusema hivi, muumini kama muumini, mimi na wewe, vipi tushughulishwe na riziki tuache kumwabudia Allah, wakati tayari sisi riziki yetu tukiwa na miezi minne tumboni ilikamilika? Ilikamilika. Huku kutoka kwetu ni matokeo. Hapa atakuwa shekhe anafundisha, shekhe huyu anafundisha, sijui anaka nini, huyu anaka biashara, huyu analima mboga mboga, huyu anafanya nini, huyu anafanya nini, huyu yuko stendi, huyu, hizi zilishaandikwa. Lakini kwa nini uache lengo lako ufanye riziki ndio lengo? Haya ni makosa sana. Mwanadamu tulizana, muumini tulizana, rudi katika kumtii Allah, rudi katika ibada. Uoga unaondoka siku hadi siku. Muumini ukimkuta na Muislamu ukimkuta anaswali, basi utamkuta kwenye kamari, betting utamkuta. Ukimkosa kwenye betting utamkuta katika mariba. Mariba yuko huko, anakopesha kwa faida au anakopa kwa faida, arudishe kwa faida. Ukimkosa hapa utamkuta kwenye zinaa, mzinifu wa kupindukia kama yeye hakuna, alafu yuko msikitini.
Yaani sasa hii shida hii ni ipi? Wewe ibada ulioambiwa ndio hii. Haji, ni nini shida yetu? Mbona hatutaki kumwelekea Allah moja kwa moja? Au tunasahau ya kwamba sisi ni wa kuondoka wakati wowote? Weka moyoni mwako, riziki imekuwa ni sababu moja kabisa inatutoa katika lengo hivi sasa. Utafutaji umekuwa na ushirikina ndani. Ndugu zangu, mpaka shirki katika utafutaji. Naam, leo nenda kwenye maduka, milango fremu, ni wangapi wanairizi wamefungia ndani ya maduka, maazima yaliyoandikwa ndani ya maduka yao. Hata wakina mama hao wenye vibanda hivi kule chini, ana dawa zake anaweka kule chini, kule chini pale pale ile sehemu ya kuchukulia pesa, ana dawa ameweka. Muislamu ana mganga wake, hata huyu anauza mboga mboga, lakini ana mganga. Sasa hii kibanda kitakuwa lini? Maana mganga naye anataka chake pale, wewe unataka, yeye anataka, watoto wako wanataka, saa ingine mume wako anataka. Mtagawana watu wangapi? Riski. Mtume anasema inna rizqa la yatlubuka ashaddu mimma yatlubuka almaut, riski inakutafuta wewe zaidi ya mauti inavyokutafuta. Mauti ile Mwenyezi Mungu aliposema walau nini, fa aina ma kuntum, kokote mwapo itakujilieni mauti, walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa kwenye ngome madhubuti, zina ulinzi, zina kila kitu, mauti itapiga hodi. Unaambiwa riski ni zaidi. Sasa wasiwasi ni wa nini? Kwa nini isifike kipindi kwamba sasa shughuli ifungwe? Jamani, kuna shughuli nzuri kama ya kufundisha, kuna amali bora kama hii amali ya kufundisha. Baada ya kupigania dini ya Allah, hakuna kitu kilicho bora zaidi kama kutawanya elimu na kujifundisha. Ndio maana hawa watu wakawa ni bora, walimu wakawa ni bora. Kwa sababu nini? Wameichukua kazi waliokuwa wakifanya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ulama warathatu al-anbiya, hawa wanachuoni ni warithi wa mitume. Bali mtume anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, bora wenu ni yule aliyefundisha Qur'an na kufanyaje kuifundisha. Niwaulize walimu, nyinyi huwa walimu mnasomesha, ikifika adhuhuri huwa mnasema basi leo itabidi tukusanye na alasiri tunasomesha. Kwa nini huwa mnasimama mnaswali? Kwa sababu ni amri, na kazi yote na uzuri wote mnaacha kusoma. Ndugu zangu katika imani, kwa nini riziki inatutoa kwenye lengo? Kwa nini riziki inatutoa kwenye lengo? Leo kina mama imefika mahala ibada imekuwa ni shida. Mama anapopita katika ada zake zile, Muislamu, zile ada zikizunguka katika mwezi inamchukua saa nyingine mpaka wiki mbili ndio anarudi tena kuswali. Kivipi? Amejifungua, kuja kurudi kwenye ibada shida, anasubiria siku 40. Jamani, 40 hapana. 40 ni yule ambaye ni kina mama moja moja. Mama wewe ukijifungua ile hali ukiona umetoharika unajitoharisha, hata kama ni siku ya 7 unaendelea kuswali. Sio siku ya 40. Siku ya 40 imewekwa ni namba ya yule mwanamke ambaye ni moja moja wanafika huko. Wanawake asilimia zaidi ya 75 hawafiki huko 40. Kwa hiyo hapa napo tuzinduane. Ahibatillahi, ahibatu fillahi. Sisi Allah anasema baada ya kuzitaja aya hizi, kuna kitu ambacho kimetajwa mtihani. Allah aliposiku ile alipozikusanya nafsi akaziweka pamoja, alizionyesha na njia zote mbili. Hii njia ni ya kheri na hii ni ya shari. Tulifundishwa tukaelekezwa mpaka mwisho, kisha baadaye kila nafsi ikaachiliwa iende mwenendo wake. Iko iliyoenda iliyoenda iliyoenda, kafanya mema kafanya mabaya, kafanya mema kafanya mabaya, Mpaka mwisho anakuja kumalizikia wapi? Kwenye uovu. Allah ameiona inapokwenda, akaandika katika daftari lake ile siku ya 40, ile siku ya miezi, akavuruga mila ya Ibrahima karibu aifute kabisa, watu wakaingia kwenye masanamu. Na maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatumwa, msikiti wa Maka una masanamu 360, idadi ya mwaka hiyo. Kayaleta nani? Shayatini, kina Umar ibn Khuzai akishirikiana na mashaitani. Bali mashaitani wana nafasi kubwa sana na dauri yao, yani mchango wao katika kuharibu jamii wanayo kubwa sana. Wakati wa Suleiman mashaitani walitokeza kufanya uchawi na kufundisha watu uchawi kwa kasi kubwa, kwa kasi kubwa, kuwatoa watu katika imani. Ndugu yangu katika imani, lazima ujue wewe kazi yako hapa duniani ni kumwabudia Allah, ni kuwa katika taa. Tunaposema ibada, vile vitu vyote tukianzia na swala, unatakiwa uswali. Tena hii lazima lazima, na ndio namba moja baada ya shahada, na ndio Uislamu wa mtu unapimwa hapa. Ukiwa na mali utoe zaka. Ramadhani inayokuja hii unatakiwa ufunge, ibada hizo. Sio Ramadhani inakuja hapo mbele tunaanza kwenda kwa madaktari kutafuta makaratasi na kutembea na vijibegi au vimikoba. Ukifika mahala unakaa, niacheni tu bwana, hebu angalia, bwana Mungu, hebu angalieni huko. Unamdanganya nani? Unataka kutoa kwamba daktari kakuandikia una madonda, hutakiwi kufunga, wakati wewe ni Mungu. Huna cha madonda, si mimi na hiki na hiki. Lazima tustiki, tuwe ndani ya ibada. Maisha yako wewe yanatakiwa yawe maisha yako ya Kiislamu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukiuza uuze Kiislamu, uache ghishi, wizi uache, kupunguza vipimo uache, ukinunua ununue Kiislamu. Ukipatana na mtu mpe haki yake, usichukue mwambie naleta baadaye ndio unaondoka moja kwa moja. Au umerudishiwa chenji amesahau, unasema alhamdulillah, leo Mungu kaniruzuku. Mungu kakuruzuku wakati unachukua mali ya mtu kwa dhulma. Wewe unajua kabisa hii imezidi, kwa nini usimrudishie mtu? Tunatakiwa tuwe kwenye ibada, ibada. Lakini pamoja na yote hayo, hawa wanadamu wameumbwa, yahtaju ila man yubassiruhu bihadhihi alghaya, walihitajia pia wanadamu baada ya kuchukua ahadi huku duniani, pia walihitajia watu wa kuwaelekeza, wayuallimuhu, na wa kuwafundisha, wayuallimuhu alhikma min khalqihi, wayuallimuhum kaifa yusalli au kaifa yasil ila ibadati rabbih ala wajhi alladhi yarda bihi Allah azza wa jalla. Na pia walihitaji watu wa kuwafundisha ambaye ni mitume, vipi wafike katika jambo la kumridhisha Allah. Alihitajia mwanadamu hivi. Fabatha Allahu azza wa jalla rusulan mubashirina mundhirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, akatuma mitume wenye kutoa habari njema kwa wale watakaobakia katika taa ya Mwenyezi Mungu, na wenye kutoa habari, wenye kuhofesha kwa wale watakaoacha amri ya Allah na kuingia kwenye maasi na shirki. Yadulluna alkhalqa ala khaliqihim, kwanza wanawaonyesha viumbe, wanawafahamisha kumjua Mola wao. Mmefahamu watoto nyuma kule, wakati tunaingia ingia, walikuwa wanakuja kusoma tauhid. Ndugu zangu, kama kuna dharura ya zama tulizo nazo, nimesikia kaifa arafta rabbi rabbuk, kaifa arafta rabbak, vipi umemjua Mola wako? Shona mambo kama haya vipi? Ni swali la haraka haraka, unaweza kujibu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwasomeshe sana tauhidi watoto wetu, akida iwe ndio namba moja, ili wamjue muumba wao, ili wajue lengo lao la kuwepo. Na katika tauhidi, walimu naomba mnisikilize, Katika tauhidi kuna qawaidul arba'i, kuna usulu thalatha, simuelewa? Kuna usulu sunna ya Imam Ahmad ibn Hanbal, kuna kashfu shubuhat. Hivi vitabu vya aqida ikiwa tutawalea watoto wao, kuna fadhlul Islam, ikiwa tutawasomesha watoto wao wetu, watakuwa wanamjua Allah ni nani, na watakuwa tayari kuikimbia shirki na kuwatahadharisha watu na shirki. Tufuatisheni hadithi, na katika hadithi inayohusia chukueni 40 Nawawi ya Imamu Nawawi Ash-Shafi'i, zile hadithi 40 zile zihifadhiwe, kisha baadaye chukueni 50 ya Ibn Rajab al-Hanbali, hadithi 50 wafundisheni na wahifadhi, kwa sababu zile hadithi ni sahihi zote, zimekusanya Imamu Nawawi kazikusanya zikiwa sahihi zile 40, Ibn Rajab kakusanya hizi 50. Alafu baada ya hapo unaweza ukaenda ukasomea kwenye Bulughul Marami, ukaanza kuwasomesha wale watoto zile hadithi na kuzihifadhi. Hawa ndio wakati wake, tuwafundishe akida, mabinti zetu wajue akida, tauhid. Hii ndio asili, ndio imebeba dini yetu. Wakirudi nyumbani wawakumbushe wazazi wao. Lakini lazima tukubali ndugu zangu, na wazazi mko hapa, angawa wengine wako nyuma kule, lakini mnanisikiliza. Lazima madarasa zetu watoto wetu pia tuwalee. Kwa nini wengine wanasimama hawana kofia? Kwa nini hawana vilemba? Kwa nini? Hapana, walimu lazima muwape ushirikiano. Watoto tunatakiwa tuanze chini huku, wamevaa kofia zao, sare ya madrasa, kama ni nyeupe nyeupe, wamevaa na kofia zao. Hapa si kama umetolewa uhuru, kanzo kanzo ya aina yote, lakini na kofia yake. Siku nyingine unamfunga mtoto kilemba azoee Uislamu. Sasa sisi kama tuwezi kuwaunga mkono hao walimu, hii kazi inayofanyika ni kubwa, wanafanya kazi kubwa. Nchi zilizoendelea, mwalimu mwenye thamani kubwa zaidi ni anayefundisha hao watoto wa chini, ndio ana shughuli pia kubwa zaidi. Kwa tufike mahala kwamba sasa watoto wetu wawe hivi na walimu wawe ni wenye kulea, ndio kitu kinachotakiwa. Kwa sababu gani? Hawa ndio watakaokuja kuifanya kazi wanaoifanya nani? Wanaoifanya maulama. Hawa ndio walimu wa kesho, hawa ndio mashehe wa kesho. Kwa hiyo wazazi tuwaunge mkono walimu pale wanapoweka mazingira ya kwamba hawa ni watoto wetu. Sasa hawa tunawasomesha. Mwalimu akisema tunataka kitu fulani, kitu fulani, wayuarifunahum biman yastahiqu alibada, awepo mwenye kuwajulisha na kufahamisha umma ni nani anayestahiki kuabudiwa wahdahu peke yake. Wayuarifunahum bitariki allati adhina Allahu man khalaqahum an ya'buduhu biha, na njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ruhusa kwa wale aliowaumba wamwabudie. Ndugu zangu, kuna watu mwezi wa 12 tumepita hapa nyuma, kuna watu na ibada zao na kila kitu, lakini wanakwenda katika miji yao, wanasema wanakutana mwezi wa 12, wanakwenda wanakutana familia kwa ujumla, lakini kinachofanyika huko faida yake imekuwa ni chache. Wanakwenda kukutana nyumbani pale, lakini kibaya zaidi hawaulizani maendeleo ya dini. Wewe una harakati gani katika dini? Una nini unafanya? Umesomesha nani? Watoto wako wanasoma dini? Umemfadhili nani? Una mwalimu gani ambaye ni wakwako unamlipa wewe kama wewe ili afanye kazi ya Allah? Wanachoulizana ni nini? Unajua bwana, vipi wewe kibiashara mwaka huu umekaje? Wallahi nakwambieni bwana, mimi ya kwangu 1 2 3 sijaenda vizuri. Mwingine anakwambia mimi jama, hata dole mfanye hapa, zichangie kidogo. Wajua baada ya pale kinachoendelea ndugu zangu, anakwambia hapana, tunaye mtaalamu anatolewa ndani, mganga wa kienyeji, shirki. Wanapelekwa wengine mpaka kwenye nini? Wanapelekwa mpaka kwenye mapango, wanakwenda kupigizwa magoti.
Semeni maneno haya. Wanasema maneno ya shirki na kufuru. Wallahi nakwambieni. Na wengine wanachinja kwa ajili ya mashaitani, wanachinja kwa ajili ya kuondoa mikosi. Sijui mkosi unakaa sehemu gani. Hawamwogopi kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema laana Allah man dhabaha li ghairi Allah, Allah mlaani na kumfukuza katika rehema yule anayechinja kwa ajili ya Allah. Kuchinja ni ibada. Vipi unachinjia shaitani? Vipi unachinja unasema unaondoa nuksi? Vipi mnamleta mtu eti aje atengezee mambo yenu? Anarudi mtu alikorudi kule amebeba mizigo anakuja nayo huku, anaingiza mizigo hiyo nyumbani kwake, anaingiza mizigo hiyo dukani kwake, mizigo ya uchafu. Haogopi wakati anarudi na mizigo ile, gari ikipata accident, akifa amekufa na mizigo, haogopi. Amekufa mushriki, hajafanya toba, haogopi. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wallahi Allah hasamehi yule mwenye kumshirikisha, hamsamehi. Ama madhambi yote Allah yuko tayari, mradi wewe uwe na akida. Katika akida na itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ndio sisi tunasema hivi, mtu yeyote aliyekufa na maasi kinyume na shirki, tunasema yuko tahta almashia, chini ya uangalizi wa Allah. Inshaa ghafara lahu wa inshaa adhabahu. Allah akitaka atamwadhibu kwa makosa aliyoingia nayo, na akitaka anaweza kumsamehe kwa ajili ya tauhidi aliyonayo. Lakini mushriki akifa hakuna njia. Ndio pale kukaa mbali na nini, na yale makatazo. Kinyume na hapo, basi unatafuta, ukitafuta maisha mengine, la shaka wewe hautokwenda na wala hautofaulu. Mpaka hapa niseme subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum salaam. Wafuatiliaji na wasikilizaji wana maswali mengi ambao wametumia kwenye TV, lakini vile vile Waislamu ni muda wa kuuliza maswali kuhusu dini yetu, na hii ndio fursa na ndiyo maana ya muhadhara. Sasa kwa kuwa sawa, kwa kuwa huu ni muhadhara jamani, sio sherehe. Kwa hiyo msiseme mbona mada imekuwa ndefu. Lakini pamoja na hayo sasa, hebu tusimame ili tupumzike kidogo. Tusimame hapa hapo tulipo, watoto tusimameni, wakubwa tusimame, alafu tukishuka tunashuka na maswali mbalimbali kulingana na mada ili tuendelee kujifunza. Wache simameni mpumue.
Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Abdulwahab Ibn Shaban, ni mfanyakazi wa Alburhan Online TV katika engo ya utangazaji. Leo tumepata fursa ya kuhudhuria katika kongamano hili la mashehe wetu pamoja na wale ambao wamehudhuria. Ndugu zangu wote ambao mnaendelea kutufuatilia muda huu katika chaneli yetu ya Alburhan Online TV, vile vile wako wengi wanatufuatilia muda huu Sheikh, na wana maswali yao walikuwa wameyauliza tangia muda mrefu.
Naam.
Kipindi nimekaa pale nilikuwa nachukua maswali yao, lakini nikasema baada ya kumaliza tutapata fursa ya kukuuliza. Tutakwenda moja kwa moja na wale wote ambao mmeuliza maswali, ambao mko katika majumba yenu, muwe makini kusikiliza majibu ya Sheikh ili tuweze kupata faida ambayo itatufaa sisi ambao tumekaa katika maeneo haya na wale ambao hawapo katika mazingira haya. Sheikh, kuna mmoja hapa anasema, Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Mama Amina kutoka Mabatini. Nina swali katika engo mbili. Swali la kwanza ni kuhusu maisha ya Kiislamu. Je, ni vipi tunaweza kuboresha ibada zetu za kila siku ili zilingane na yale anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sheikh, hilo ni swali lake la kwanza. Lakini akauliza swali la pili, tunawezaje kudumisha tabia ya kuwa wanyenyekevu kwa Allah katika mazingira ya kidunia? Sheikh Karim, tuanze na swali la kwanza hili ambayo ameuliza, je, ni vipi tunaweza kuboresha ibada zetu za kila siku ili zilingane na yale atakayo Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karibu sana Sheikh.
Kujielekeza kwenye swali la muulizaji, ni vipi tuboreshe ibada zetu ili kuelekea kwenye nini? Kwenye utiifu wa
Ili zilingane na yale atakayo Allah,
ili zilingane na yale atakayo Allah. Ibada zetu, uboreshaji wa ibada ni kwanza, tukisema jina kama ibada ni kiujumla, lakini huyu unaona kama anakusudia sana swala.
Swala, naam.
Kama ni swala unakusudia, kwanza hakikisha tawadha udhu aliyotawadha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na nadhani katika madaris wanafundishwa alivyotawadha Mtume, na Mtume ameelekeza katika hadithi ya Uthman jinsi ya kutawadha. Utawadhe vizuri. Kisha baada ya kutawadha vizuri, ukiingia kwenye swala, swali ile swala aliyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile aliyosema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi ninavyoswali. Swala ya athariwa. Tatu, swala ziwe ndani ya wakati, kwa sababu Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala zimekuwa ni kwa waumini ni zenye kusaliwa ndani ya wakati. Baada ya haya matatu, tutakwenda katika aya ambayo sasa utaonekana umeswali, ndio pale inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Wakati ule sasa swala itafika mahala itakukataza na yale maovu na mambo yasiyofaa. Huo ndio uboreshaji wa swala. Baada ya hapo, ilinde swala, kwa sababu kuswali ni kwepesi, lakini ilinde swala na nini? Na yaliyoharamishwa na Allah. Jikinge na haramu, jikinge na kutazama haramu, jikinge na kufanya haramu, jikinge na kusikiliza haramu kama mziki wama ila dhalika. Jikinge. Angalia tamthilia huko majumbani huko, zile za mchiuchi zinazokuja tamthilia zile, jikinge, ile sio kitu cha kuangalia. Weka television kama hiyo, unasema nini? Umesema Al-Burhani ziko, kuna kina nani, Mahasin TV, Iman TV, online ziko nyingi za mimi hata sijui, mimi leo ndio kuisikia.
Al-Burhan.
Leo ndio kuisikia. Zisikilize zile ambazo zina mrengo wa kukuongezea chochote katika imani yako. Jazakallah khair.
Shukran Shekhe, wananitonya hapa wananiambia swala la muda, hivyo tuchukue tu yale maswali kwa sababu kila mtu ameuliza swali kwa mlango wake.
Wasiogope, tuna swali dakika ngapi?
Kuna hapa tuna swali na nusu.
Sheikh,
Tuna swali na nusu, lakini dakika saa 7 kamili.
Sawa.
kwa nini wanaruhusiwa na wakati wa swala huko? Hapana, tuswali wote.
Na kuna mmoja anauliza anasema katika lile swali lake la pili tulimalizia, anasema tunawezaje kudumisha tabia ya kuwa wanyenyekevu kwa Allah katika mazingira ya kidunia ya sasa?
Tuswali wote. Tunaweza kujenga vipi tabia ya unyenyekevu kwa Allah kwa mazingira ya sasa ya kidunia? Sawa, umepatia? Ndugu zangu, la shaka hii haina tatizo lolote. Pale mtu atakapojikita akasema mimi naishi Kiislamu, kuna uwezekano kabisa pale utakaposema mimi, maana mimi kula yangu nitakula kama sheria inavyoamrisha, chumo langu kama sheria inavyoamrisha, biashara zangu kama sheria inavyoamrisha, si umeelewa? Muamala wangu na watu kama sheria inavyoamrisha, si umeelewa?
Ndio.
Yani wewe mazingira yako yote mpaka mavazi yako ni yale Allah anayokuamrisha. Ukuvaa kanzu, umevaa suruali na shati, lakini ndani ya sheria. Ushafahamu bwana? Yani mtu akikangalia akosoi kwamba hizi huyu sawa, kavaa sawa, si umeelewa bwana? Kwa hiyo wewe kama msichana, kama mwanamke, hivyo hivyo, na baada na kukithirisha twaa, hakika lazima utafika mahala katika daraja iliyotakiwa, na wako, na sio kwamba hawako, wako, si umeelewa?
Naam.
Jazakallah khair.
Shukran sana Sheikh, na twende haraka haraka kidogo.
Kuna swali lingine linasema, tunawezaje kujikinga dhidi ya aina zote za shirki, Sheikh?
Tunawezaje kujikinga katika aina zote za shirki? Wallahi la shaka.
Leo nipe
Ya kwanza kabisa ni ilmu, kuwa na elimu, kufahamu kwamba hii ni shirki na hii sio nini, sio shirki.
mmoja salimia.
Ya pili kusimama sawasawa katika tauhidi. Tusome tauhidi. Tukishasoma tauhidi, shiriki haina nafasi.
Naam.
Bila kusoma tauhidi tutayachanganya mambo. Simelelewa. Lingine ambalo wewe utatakana kukaa pale ni kufanya mambo kwa dalili. Unapofanya jambo ufanye jambo kwa ujuzi. Usiloliuliza, usilolijua, fasalu ahla dhikri, waulize wale wanaojua. Kisha kumwogopa Allah. Muogope Allah, hakika kumwogopa. Naam.
Sheikh, swali la mwisho, naona huyu kidogo hakuwa makini wakati anasikiliza, basi uliagusia hapa.
Amerudia rudia, basi sawa.
Amerudia, anasema kwamba je, Sheikh, madhara gani ya shirki yanayopatikana kwa mtu binafsi na jamii pia?
Madhara gani yanapatikana kwa mtu binafsi na watu wengine? Kwanza, kukosa amani. Mshirikina hapati amani katika dunia, ni mtu wa wasiwasi, kwa sababu akienda kwa mganga huyu anamwambia hivi, akienda hivi, sheatini wanamtia wasiwasi, ni mtu wa wasiwasi, hana kabisa amni na amani. Kitu cha pili, mshirikina yeye mwenyewe taa yake ni shida, kwa sababu anatatizika. Kuna wakati anatakiwa amwabudie Allah, kuna wakati anataka kuabudia nani? Wanadamu. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini cha pili, ile shirki inaondoa nuru katika majumba, inaondoa kabisa nuru katika majumba.
Naam.
Shirki inasababisha kuleta ufakiri, kwa sababu ufakiri wa nini? Ufakiri wa nafsi zinakuwa ni fakiri, na mara nyingine pia humaliza mali katika nyumba kabisa, mali kama mali, kwa sababu ile mali inakuwa yeye hajiamini kama ni Allah amempa. Lakini mwisho na athari yake mwisho ni kwamba nyumba inakuwa imebomoka, haina maadili kabisa, kwa sababu kunakuwa hakuna mipaka, na mwisho ni kuangamia asipofanya tauba.
Shukrani sana wale wote ambao mnaendelea kutazama kupitia chaneli yetu ya Alburhan Online TV. Sisi ni Alburhan Online TV, tunaendelea kupata habari mbalimbali zinazopatikana katika jambo letu hili. Usichoke kuendelea kutufuatilia muda huu. Wewe ambaye uko nyumbani kwako, endelea kutuma maswali yako, kisha tutapata muda wa kumuuliza zaidi shekhe wetu. Sisi ni Alburhan Online TV na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukrani na asante.
Naam. Kabla ya kuendelea na maswali, tunaye Imamu Haji amechelewa kidogo, lakini pia amefika. Kumwombe aje kuwasalimia ili tutambue uwepo wake, alafu tutaendelea maswali. Bahati mbaya au nzuri, walioko nje ya kongamano hili wako sharp sana kuuliza maswali kuliko waliohudhuria. Sasa sijui tatizo nini, naomba na nyinyi mliohudhuria tuulizane hapa. Tuko Masjid Salami, kwa hivyo ni vizuri tuwe pamoja. Mara nyingi tumekuwa tunapata fatwa, lakini ukiangalia fatwa ni ya mtu amefikiria tu kichwani mwake. Sasa Uislamu hauendi kwa kufikiria. Uislamu unaenda kwa dalili, tena dalili zilizothibiti. Sasa usifikirii ukamtoa mtu kwenye Uislamu au ukamweka mtu kwenye Uislamu. Sasa ili usifikirii, uende kwa dalili. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sheikh Haji, karibu kwa salamu.
Mashaallah. Barakallahu fik. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Ndugu zangu, nasikia furaha na amani isiyokuwa na kifani kulifanya jambo kubwa, jambo ambalo laiti tungejua tunayoyapata katika kikao hiki, tungeomba Mwenyezi Mungu siku ya leo tumalize kikao. Lakini wale wasiojua pia wamehesabu jamaa wanamaliza saa ngapi? Leo mfundishaji mmoja kwa bidii awaambia wale wote wanaotaka kwenda peponi wanyoshe mikono juu. Wakanyosha watu, lakini akasema wanaotaka kwenda motoni Wanyoshe mikono juu. Wakapatikana walionyosha, lakini kuna mmoja akaonekana hakunyosha awali wala mara ya pili ya kunyosha. Akauliza, wewe tumeuliza wanaotaka kwenda peponi haukunyosha, wanaotaka kwenda motoni haukunyosha, wewe tukuelewe vipi? Ambia mimi yote hayo siyataki, nataka mmalize tu niende zangu nyumbani. Sasa huenda Sheikh Abdurrahmani anahimiza watu kuuliza maswali, lakini watu wao wanasubiri tu tufunge majlis ili waweze kuondoka. Sasa ndo nikasema hivyo kwamba tupo kwenye kikao kitukufu, kikao ambacho huwezi kukimithilisha na kikao aina yoyote katika mgongo huu wa ardhi. Hivyo tuwe watulivu, asije akajutia mtu kuwepo katika kikao hiki. Na nimwombe Sheikh Abdurrahmani taratibu kama hizi aziendeleze, isiwe mwanzo na mwisho leo. Mtume anasema khairul a'mali ila Allahi adwamuha in qalla, matendo yanayompendeza sana Allah tabaraka wa taala ni yale endelevu hata kama ni kwa uchache. Leo kama tutakaa masaa mawili, basi tudumu na masaa yetu mawili haya ila liqa illa, mpaka tutakapokutana na Allah tabaraka wa taala. Sasa kwa kuwa ni wakati wa maswali, sipendi kutoilisha sana muda, nirudishe sasa maiki kwa mwendeshaji wa ratiba ili aendelee na program ya maswali inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nilikuwa niko na nongona shekhe, imeshaingia dhuhuri. Kwa hiyo kama imeshaingia dhuhuri, tutaswali mapema ili tukimaliza kuswali ndio tumefunga hapo. Kwa hiyo tuendelee kuuliza maswali. Kwa hivyo nimpe shekhe sasa aendelee kujibu maswali yaliyokuja na kupokea mikono.
Au adhana kwanza au bado? Safi hali mambo mazuri.
Naomba muadhini aje kuadhini wakati shehe anakunywa maji.
Allahu akbar, Allahu akbar. Au anajua suratul Fatiha. Kama anajua suratul Fatiha anafaa kumsalisha mke wake, lakini kajua imamu hajui kabisa suratul Fatiha, la aswali mwenyewe na mke wake aswali mwenyewe, kwa sababu haijuzu kwa mtu anayejua kuswalishwa na mtu asiyejua kusoma suratul Fatiha, swala inakuwa ni batili. Kwa hiyo inshallah nadhani hili limekaa hivi. Swali la pili hapa kidogo anasema Sheikh Abdulbasit Othman, tunaomba nasaha kwa Waislamu wa Sunna ambao wanachanganya sunna na uzushi, nadhani naam, yani wanavaa nguo za kuvuka kongo mbili na wale ambao wanafanya haramu, yani wananyoa ndevu, nasaa kwa wanasunna wa nasaa wanasunna. Ndugu zangu, nimeelewa na maneno alivyozungumza huyu. Kazungumza vitu viwili, kazungumzia swala zima la mavazi. Unapofika mahala ukaingia katika sunna, umekubali sunna, umekubali manhaji aliyokwenda nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manhaji ya salafu salih, manhaji ya ahlus sunna wal jamaa. Ndugu zangu, nguo zako haziruhusiwi kuvuka chini ya kongwe mbili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuko na masahaba akiwepo Abi Dharr, akasema thalathatun la yukallimuhum Allah wala yuzakihim wala yanzuru ilayhim wa lahum adhabun alim, watu watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata watizama kwa jicho la rehema, wala hata wasemesha, wala hata watakasa, na wana adhabu iumizayo. Mambo manne. Katika hao watu wanne hawa, miongoni mwao almuzbilu izara, ni yule mtu anayevaa kanzu yake ikafika chini, au suruali yake ikafika chini au kikoi chake kikafika chini, wallahi atapata adhabu. Ndugu zangu, tuepuke, ni katika madhambi makubwa watu kuwafanya mchezo katika jambo hili, haikubaliki kisheria ndugu zangu. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam asema izratul mu'min nisfu saki, vazi la Muislamu ni nusu ya Mungu. Al-Imam Nawawi katika nini, katika Riyadhus Salihin kaziandika hadithi hizi, ziko katika Sahihi Muslim, kazisherehe, kaziwekea maana. Kwa hiyo Muislamu wewe madhali umekubali kuwa mwana sunna, umeichukua sunna, umeibeba sunna, kamilika. Mbona sasa waingia na kutoka? Lingine ni kwamba anasema nini Sheikh Abdurrahman, swala la watu kuziondoa ndevu haikubaliki katika sheria ndugu zangu. Sheria inataka, Mtume anasema ahfu liha wahliku sharib, fugeni ndevu yapunguzeni, waqassu sharib, yapunguzeni masharubu. Tusinyoe wanaume ndevu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa. Alafu rudi katika historia, sahaba gani alionekana yeye ndevu zake ananyoa? Wewe rudi katika historia, nenda katafute sahaba yote kama unaweza kukuta. Bali mitume wote walioletwa katika ardhi walikuwa wote waliopewa ndevu, hakuna aliyekuwa ananyoa. Musa alipotoka katika nini Sina, aliporudi alimkuta Haruna, watu wamekwenda wanaabudia kile kidama, akaenda akashika zile ndevu za Haruna, akamwambia imekuwaje unawachia watu mpaka wanaabudia ng'ombe kile kidama? Haruna anambia, ewe mtoto mama ya nani wa ndugu yangu, usiniumize, usinivute, usiniburute, mimi nimewachelea haya matatizo. Yani kuonyesha ndugu zangu, hili swala si jema, tusiache, kwa sababu ndiyo maumbile mwanaume. Simuoni mwanamke akupewa ndevu, mwanaume ampewe ndevu, basi uliopewa ziache za nini? Kuna ugomvi gani baina yako wewe na ndevu? Kwa hiyo usifanye hivyo. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawasimiza masahaba ridwanullahi ta'ala kuacha ndevu. Naam, haraka haraka mpaka huo
Kuna mmoja anaitwa Sheikh Jabiri anauliza yeye ni msafirishaji, ana bodaboda, akitoka hapa akimpata abiria akimpeleka.
nini, utulivu umeisha. Naona sisi tusimamishe tu mpaka siku nyingine, utulivu umeisha.
Haya, Sheikh anaongea kwamba utulivu umeisha, kwa hiyo tuahirishe kongamano mpaka tutapoliita siku nyingine inshallah, na tunatarajia kongamano lingine au muhadhara mwingine Allah akitupa uhai na afya, tutaufanya Masjid Ali Taujiri kule Dhinuraini inshallah. Kwa hiyo tushafanya maandalizi, nadhani itakuwa kubwa kuliko hili, kwa sababu hili ilikuwa majaribio. Tuseme inshallah. Ehe, kama sio mwezi huu wa Rajabu itakuwa ndani ya mwezi wa Shaabani. Tuseme inshallah, na tutamwomba tena Sheikh aje halifu aje, maana huku shehe mashehe wa mjini wengi hawafiki huku.
Mwambie
Kwa hiyo haya maswali Sheikh anasema yatahifadhiwa, lakini Sheikh kuna hii moja ilikuwa ishafika kwamba amepata abiria, amemwambia, amemuuliza nauli shilingi ngapi?
sawa sawa.
Nauli 5,000, wakati yeye hata 3,000 huwa.
Asema huyu mtu wa bodaboda amechukua nini, amepatana na mtu sehemu watu wanaenda 2000 3000, akamwambia bwana mimi naenda 5000, na huyu akaridhika, basi sahihi, hajafanya ni sahihi, ni biashara iliyo halali, biashara halali, kwa sababu Mtume anasema almutabayiani bil khiyari ma lam yatafarraqa, wenye kuuziana wawili wana khiari pale watakapokuwa hawajatofautiana. Lakini iliyo bora zaidi, yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi wala msifanye uzito. Kama ni mahala ndiyo ruhusa ipo, lakini wafanyie watu wepesi na wao watafanyiwa nini wepesi, ila si haramu. Kwa hiyo ukichukua ile ile 3000 ni vizuri zaidi. Lakini kuna mchezo mmoja wa bodaboda, si bodaboda, watu wa taxi zamani walikuwa wanafanya. Unaona hivi anakokwenda ni pale sasa, anakwambia bwana, tunakokwenda ni mbali sana, yani sana sana nusu saa. Kwa hiyo bwana, yani kama ingekuwa kuna njia mimi 3000 tu, lakini bwana kwa kuzunguka itabidi iwe 10,000. Shekhe anatoka hivi, anapiga mitai, anazunguka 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 anazunguka, anakufikisha. Ile ni khiana na ni wizi na ni haramu, ni haramu. Bora tu mwambie bwana, watu wanaendaga kwa 3000, lakini mimi bwana 5000.
Mimi kule sasa hivi naona siwezi kwenda kutokana na mazingira, lakini kama unayo na basi yeye akitoa sio mbaya, nadhani nitakuwa juu. Sasa ndugu zangu, naona yani watoto si ndio time sasa ya msosi au ni vipi? Vijana kidogo wamekuja juu, lakini kwa kuwa ilikuwa ni siku yao na wao mwanzo, lakini mara nyingine nadhani pia tutahitaji tu wakubwa, muhadhara unaokuja washiriki wakubwa inshallah. Na watoto tunafanya ya kwao na mada zao zipo. Siku za watoto zinakuwa mada zao za watoto ambazo zinawahusu wao. Lakini mimi niishie hapa, maswali nimekabidhiwa haya hapa yote inshallah yaliyoulizwa biidhnillah nayaweka kwenye mfuko wangu. Siku nikialikwa kwenye muhadhara huo nakuja nayo nitayajibu hapo hapo. Lakini Sheikh Abdurrahman, nikuombe kitu kimoja, nikuombe kitu kimoja, nikuombe kitu kimoja. Yaani kwenye muhadhara wangu pamoja na maswali huwa nahitaji masaa mawili.
Ndio.
Nahitaji masaa mangapi? Mawili mpaka na nusu. Masaa mawili na nini na nusu, ikiwezekana matatu.
Ndio.
Sijui umeelewa eh? Hata hivi
Baba yako na mama yako pia. Kwa hiyo niwaombeni wote mje hapa kwa ajili ya sadaka, na vijana hasa vijana niwaombeni. Simame vijana. Sema vijana. Maana nimefurahi vijana wamekuwa ni mstari mbele kuuliza maswali, si ndio? Sheikh akatuambia kwamba jambo hulijui, uliza ahla dhikri, uliza ahla dhikri, wapate elimu. Matatizo sisi tunatafuta kwa sababu ya kutokuwa na elimu, na yanatupata kutokuwa na ujuzi kufanya kitu kwa kufikiria wewe kama wewe. Mfuate Sheikh wewe. Tuna Sheikh Abdurrahman hapa yupo na muda mwingi yupo, mfuate tu, muulize. Kwa hiyo niombe Amilati tusaidie kwa haraka haraka ili sadaka hiyo ije huku tupate mahesabu ya pamoja. Amilati ni kuombe hilo. Sheikh huyo hapa anasema nenda kwenye Mpesa. Hebu mwangalie Sheikh hapa. Kaenda kwenye Mpesa. Unajua ndugu zangu, ni wajeni siri. Hakuna swala ambalo mwanadamu atapigania wakati anatoka roho isipokuwa ni moja tu, ni hili hapa hivi. Tazama sote munafikuna hapa anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fasadaqa wa akun min salihin. Hata roho inatoka utasema maneno hayo, Mungu nirudishie roho hata sekunde, nitoe sadaka kwenye pesa ya Telman. Sheikh Mungu anasema wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa. Muda ukifika roho haicheleweshwi. Alafu unaonyeshwa uliyoyaacha, matakadama ma taakhar, utaonyeshwa, utaanza kujuta. Kipo kisa maarufu, lakini sio wakati wake hapa, muda ni muda wa swala. Amilati sijui kishaleta amilati au napiga hesabu kwa kusema. Amilati pita kwa kila mwanamama, kila mwanamama, kila mtoto wa kike, kila hivyo. Na watoto wa kike ndio sehemu ya sadaka, ndio sehemu ya sadaka hapo. Naomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi naomba kadha kadha kadha, si ndio? Nipate ya Rabbi mwanamume mwenye wake wawili au watatu au wanne, si ndio? Kwa zuri, yaani upate mwanamume mwenye wake wawili uwe watatu, mwanamume mwenye wake wawili uwe watatu, si ndio? Au mwenye wawili, mwenye mmoja uwe wa pili, au mwenye watatu uwe wa nani? Wanne. Maana wauaji sasa hivi hawapo, wabaki wajanja wajanja tu. Kuna uchumba wa kurudishana kwanza na nini nini ile ile wanataka kanga ile nini ile, unaambia njoo chukua nini ile chipsi, mchumba na mtu anakuja kuchukua chipsi, chipsi unaijua wewe. Kwa hiyo niombeni hivyo, niombeni na wanaume pia, vijana toeni sadaka na tia nia, ya Rabbi, mke wangu au mepesi, niwe mke wa pili, watatu, wanne, maana mke wangu ni mbogo. Kiambia na mke wa pili kaka pataruka. Sheikh Abdurrahman alifundisha siku moja akasema ni aibu Muislamu kuwa na wahida, si ndio? Ndugu zangu niombeni hivyo tutoe sadaka. Mama Amirati naye ndio hivyo nipe majibu kwamba tumefikia wapi. Amirati nisaidie tuweze kujua tumefikia wapi ili tuweze kukimu swala, tuweze kuswali. Inshallah baada ya kusema hayo, Amilati tuokolee muda. Amilati tukombe tuokolee muda. Jamani, sadaka ni jambo la muhimu sana. Alikuwa tu pahala amekaa. Si Muislamu. Kitu kama hicho, sio eh? Lakini imemwingia somo la Sheikh Abdul Basiti, akasema nakwenda nitoa sadaka kwa ajili ya sitara za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyo si Muislamu. Mungu ambarikie Sheikh Abdul Basiti, lakini somo alilotoa Sheikh Abdul Basiti limemuingia, akaona kumbe kuna haja kwenda kuchangia mfuko wa elimu ili tupate watoto weledi waliokuwa wema.
ili wasiwe baadaye vibaka watu wa mitaani, ikawa shida, tukawa tulali usingizi mnono. Kwa Mheshimiwa, Mungu akubarikie sana. Tena hizo sadaka yako ni muombe Sheikh Abdulbasit, ni muombe Sheikh Abdulbasit aje ndio ipokee sadaka hii mwenye darasa lake mwenyewe. Sheikh Abdulbasit, nikuombe Sheikh wangu uje upokee sadaka hii. Tusubiri Sheikh apokee. Sheikh Abdulbasit tafadhali, ili upokee sadaka hii. Huyu Sheikh alikuwa huko nje anasikia darasa lako, nimemwingia sana. Yaani mtatu tutoe sadaka tu. Mtatu tutoe sadaka tu kwamba limemwingia darasa hili. Sawa sawa. Ndugu zangu, amilati kashaleta. Basi tushukuruni sana wote mliotoa. Allah awabarikieni na afungulie kheri na baraka na aondoshe mabalaa na matatizo mbalimbali na atudumishe katika ibada ya sala tano na tuendelee hivyo inshallah. Sheikh Abdurrahmani, nikushukuru sana kwa nafasi hii. Na baada ya kusema hayo, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu tumwombe kheri na baraka kwenye darasa lingine tena, tusijibanie twende na chochote. Yaani kila mmoja aweke akilini hilo kwamba baada ya hili la leo, basi litakalokuja lingine twende tumejipanga, na iwe ni fundisho, tuchukue somo hilo inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamisha yetu akina mama. Shilingi ngapi zipo? Hizi mshatoa hizo.
Inshallah.
Zitangaze.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hongereni sana, tumepata shilingi 32,850. Takbir. Na tunapenda kuwakumbusha watoto muhamasishe sana waje madrasa. Kwa madrasa ziongezeke. Tena watoto ni wachache. Wazazi muamini sana watoto waje madrasa.
Wote ambao mmejaliwa kutoa sadaka, Allah awafanyie wepesi, na wale ambao hawajajaliwa pia Allah awafanyie wepesi. Na ndugu yetu amesikia mawaidha yetu, amehamasika, ametuletea sadaka, na yeye Allah amfanyie wepesi. Baada ya kusema haya sasa ni
Katika eneo hili la Bugarika, na tukapata fursa ya kusikiliza mambo mbalimbali ya mashehe zetu. Hivyo tukatamani kuuliza baada ya yale ambayo amejifunza katika muhadhara huu, yale ambayo amejifunza katika muhadhara huu ni jambo gani na gani. Sasa huyu aliyoko mbele yenu ni shekhe wetu na ni mhadhiri wa mambo mbalimbali ya kidini. Atajitambulisha majina yake kisha atatuambia ni jambo gani alilojifunza katika muhadhara huu. Karibu shekhe.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Ayubu Khatibu, mjumbe wa baraza la masheikh wilaya ya Nyamagana kata, na pia ni shekhe wa kata ya Mahina B, wilaya ya Nyamagana kata ya Mahina B hapa. Kwa kweli leo nimefurahika na nimefarijika baada ya kufika pata mwaliko kuja msikiti wa Salami kwa ajili ya kuhudhuria darasa na kongamano lililokuwepo. Kwa kweli nimefarijika na nimejifunza mengi, na pia nimechukua sehemu ya elimu. Kwa sababu nimechukua sehemu ya elimu kwa sababu makongamano kama haya kwanza yanafundisha, pili yanamtoa mtu katika hatua moja kwenda hatua nyingine, kwamba nilikuwa hapa, kumbe kuna haja nitoke hapa niende sehemu nyingine.
Naam.
Nilichojifunza ni baada ya kuwa shekhe ametoa darasa la swala na umuhimu wake. Inawezekana hata mimi pia nikawa ni shekhe, lakini kumbe umuhimu wake kwa bado nachukua kama swala ni sehemu ya ziada tu ya kufanya ibada, lakini kumbe kujua kuchunga zile nyakati na kujua kwamba huu ndio muhimili wa dini ilikuwa bado.
Kweli. Naam. Bado.
Kwa hiyo nimejifunza pia, nimechukua hilo, na pia hata kwa wengine waliokuwepo kufarijika. Na ndio maana ilipotoka taarifa kwamba itaandaliwa kongamano lingine tena kubwa zaidi ya hili, ina maana mimi naamini kwa wingi wa watu waliokuwepo, kwa kuwa ndio mara ya kwanza, inawezekana ikawa maradufu ya hii. Kwa hiyo Cha msingi nilichojifunza na pia ndugu yangu ambaye kuwepo unapaswa kujifunza ni kujua umuhimu wa swala, kwamba swala ndio ahamu arkanul Islam, swala ndio muhimili wa nguzo zile tano za nini za Uislamu. Kwa hiyo utakapoacha swala, kumbe tayari umejitenga na mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mshukisha pia na shetani. Kwa hivyo kwa wale ambao hamkuhudhuria Masjid Salami leo, basi mchukue hilo na ujumbe huo kwamba Sheikh alichohimiza ni kuwaona umuhimu wa swala tano na ndio muhimili wa kukaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kazi zetu tufanye, lakini tuchunge nyakati za swala, ndio lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kutumbia maisha kwamba nimeumba majini na wanadamu, lengo maisha ni kufanya ibada kwa maana ya swala tano tuzinde kwa. Kwa nimeshukuru sana na nimejifunza mengi na nimechukua pia kozi kwamba na mimi kumbe kuna haja na mimi nishawishike kuandaa kongamano kama hili na mimi ili kuweza kuwakusanya watu kwa pamoja kuja kuchukua darasa kama hizi.
Fanya mambo kama
Kwa hiyo ni muhimu sana.
Shukrani sana. Huyo ni miongoni mwa mashehe zetu, na Allah muhifadhi na atujalie yale ambayo amezungumza yawe katika utekelezaji wetu. Shukran na asante, endelea kutufuatilia Alburhan Online TV kwa manufaa mbalimbali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na kuzungumza na mashehe wetu baada ya kumaliza muhadhara huu wa msikiti huu Masjid Salam. Kwa hiyo wewe ambaye unaendelea kufuatilia, endelea kusikiliza nasaha mbalimbali za mashehe hawa, na huyu aliyeko mbele yenu ni imamu wa msikiti huu. Ana jambo lolote labda la kutufikishia au lilikuwa ni lengo gani la kufanya mambo kama haya, kipi alifikiria na kufanya jambo hili? Karibu sana Sheikh, ujitambulishe majina yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Kwa majina naitwa Amiri Abdurrahman Said Pomo. Kwanza kwa muhadhara huu tunajua leo tuko katika mwezi mtukufu wa Rajabu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni shahrullah, ndio mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Shaabani ni shahru Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Ramadhani ni shahru ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni amsha imani katika kuwakaribisha watu katika kumwelewa na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ili tutakapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani angalau tuwe tumeshapanda katika kupokea na kuutumikia vizuri. Unajua kila kitu ni maandalizi. Kwa na maandalizi ya Ramadhani tunaanza kipindi hichi cha Rajabu. Ndio maana kama umeona, tunashukuru watu wameitikia na mada zilikuwa nzuri mbalimbali. Kwa inshallah pia sio muhadhara wa kwanza. Inshallah tukipata muda tutaendelea kuweka muhadhara, sababu tuna pia vituo vingine tunaweza kuhamisha hapa tukapeleka msikiti mwingine kwa niaba ya kuendeleza kuamsha imani zetu na kuelewa Uislamu kwa jumla, ili ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe tumeshakuwa vizuri katika kutumikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana zile ibada zake, funga zake, qiraa zake, visimamo vyake katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuunganisha Waislamu kuwa kitu kimoja bila kujali itikadi hizi ambazo nyingi walioziendekeza zimeambulia kuwagawa.
Jalla jalaluhu.
Kwa hivyo kuwagawa Waislamu. Kwa hiyo kama ulivyoona, huu ni mwanzo tu. Kwa hivyo tunaomba wadau mbalimbali tutakapotangaza basi wajitokeze kusikiliza inshallah na kufuatilia chaneli yetu ya Alburhan Online TV.
Ya Al-Burhan Online TV.
Asante sana.
Shukran. Huyo alikuwa ni imamu wa msikiti huu na yale ambayo ameyazungumza, Allah atujalie tuweze kuyafanyia kazi. Shukran, asante. Kuzungumza na imamu wa msikiti huu, tunaendelea bado. Hawa walioko mbele yetu ni watu baadhi ambao walikuwemo katika kongamano letu la kiilmu ambao lilikuwa na amsha amsha za kiimani. Kwa hiyo tuwasikilize hawa maoni yao, kipi kiongezeke, kipi wamejifunza katika kongamano hili na kipi na kipi kiboreshe. Nianze na shekhe wangu hapa amebegelea kibegi kidogo, kitambulishe majina yako kisha tuambie mambo mbalimbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Naitwa Abubakar Shadabi Tegwa, ni mjumbe katika Masjidi Salami. Labda katika kongamano letu ya leo labda cha kuongea, kwanza tunashukuru sana kupata kongamano kama hili la kuamsha imani za Waislamu. Itakuwa vizuri zaidi tuliandae kongamano la pili, na itazidi kutujenga katika kiimani na kutusababisha kuijua nini dini yetu. Kwa hiyo ili kongamano ni vizuri Waislamu katika maeneo haya wahudhurie, na walioko mbali ya maeneo haya Wahudhurie ili kuweza kufanyaje kujifunza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujua dini yetu ya Kiislamu.
Kipi Sheikh umejifunza katika kongamano hili?
Nilichojifunza, nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza kuwa katika nani watu wa, yani kujifunza katika imani yetu na kuijua dini. Na nafurahi muhadhiri aliyekuwa anahadhi katika kongamano hili, nimemwelewa, ametuasa kujua Uislamu na tufanye ibada kama ile aliyofanya Mwenyezi Mungu na ni mtume na Mwenyezi Mungu.
Naam. Sawa sawa. Naam. Shukran sana, endelea kutufuatilia sisi kama Alburhan Online TV kwa taarifa mbalimbali. Karibu Sheikh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina naitwa Sabiru bin Mustafa. Naam, sisi ni wahudhuriaji ambao tumehudhuria katika kongamano hili, na katika kongamano hili tumejifunza pia mambo mengi sana, na moja ya mambo ambayo tumejifunza ni mwenendo wa ibada zetu, jinsi tunavyoziendesha, tutakiwa tuziendeshe kama alivyoamrisha Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Naam, sisi tumejifunza hivyo.
Sawa sawa. Sheikh, una lipi la kumshauri huyu ambao alikuja na wazo hili la kufanya kongamano la amsha amsha ya kiimani katika msikiti huu?
Mimi la kumshauri zaidi ni kwamba awe na mwendelezo wa kuendeleza jambo hili, kwa sababu jambo hili linajenga imani za watu na pia linaimarisha dini ya Uislamu kuendelea kwenda mbele.
Shukran sana.
Naam.
Sheikh, leo tarehe ngapi Rajab? Kumbe kuna haja kuendelea na madarasa mbalimbali ya kufuatilia. Shukran sana. Naam, karibu.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Na mimi kwa majina ninaitwa Masudi bin Saidi, ama mimi ni mudarisu katika masjidi hii na madrasa hii tunayoiona.
Allah.
Pia alhamdulillah, leo bana tumeshiriki kongamano kubwa mno, na pia tumejifunza mengi sana katika kongamano, mada mbalimbali ikiwepo muhadhiri shekhe wetu Abdulbasit Othmani, Allah amlipe kila la kheri shekhe wetu. Kwa kweli amezungumza mambo mengi sana na ni muhimu, na ninawashauri wote tujitahidi sana kuhudhuria katika kongamano kama hizi, kwa sababu tunajifunza mambo mbalimbali. Ametufundisha namna ya kujua Uislamu wetu, pia akatufundisha sana sisi tuweze kuingia madrasa, tuweze kusoma ili kuweza kuepukana na mambo kama ya shiriki na mengineyo. Inshallah hayo mambo ndio tuliojifunza.
Sheikh, nilikuwepo pia, nilikuwa nakisikiliza muhadhiri kipindi anazungumza Sheikh Abdulbasit Othman aligusia juu ya darsa, na wewe umesema ni mwalimu wa madrasa.
Na
Madrasa zetu amesema ziboreshwe. Unahisi wewe katika jambo hilo, katika engo ya darsa, wewe umejifunza nini na lipi umelichukua katika mawaidha yake?
katika engo la madrasa mimi nilijifunza, walimu tunatakiwa kufanya bidii sana mno kuweza kuwafundisha watoto hawa wanaoanza chini, kwa sababu wao ndio baadaye watakuja kuwa maulamai badala yetu sisi na mashekha hawa wanaotoa mihadhara kuweza kuondoka katika dunia hii, kwa sababu mauti ni lazima, kila mtu atakufa.
Shukran sana. Tunaendelea kuzungumza na watu wadau mbalimbali katika jambo hili. Kuna ndugu yetu pia hapa hatujamsahau, na yeye atatoa maoni yake pamoja na kujitambulisha majina yake. Karibu sana Sheikh.
Asante sana. Kwa majina naitwa Murtadha Qasim Musa Batota. Ni muumini wa Masjid Salami iliyopatikana hapa Igelegele Mwanza. Kwa kweli namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia kufikia siku ya leo na kuhudhuria katika kongamano kubwa ambalo mada mbalimbali zimetolewa kiongozi na Sheikh wetu Sheikh Abdulbasit. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie kheri zaidi, na niombe pia mashekhe wakubwa wawe tayari kutoka misikiti ya pembeni, masikani misikiti ya mjini tu, kwa sababu umma wa Kiislamu unaangamia pembeni.
Amin, amin.
Waje waangalie misikiti ya pembeni namna ambavyo umma unavyokuwa ukipotea. Kwa hiyo kwa kweli, kwa mada hizi ambazo tutolewa leo, naamini itakuwa ni fursa kubwa kwa umma Uliobakia hapa utakuwa upata athari kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunashukuru sana na kushukuru pia nyie ambao mmefika hapa na kurusha jambo hili live. Allah kuzidishieni kila la kheri.
Amin, amin. Shukran sana. Sisi Alburhan Online TV leo tulipata fursa hiyo ya kuzungumza na watu mbalimbali yale ambayo wamejifunza katika kongamano hili, kongamano ambalo lilipewa jina la Hamsha Hamsha ya Kiimani katika msikiti huu Masjidi Salami Bugalika. Kwa hiyo wewe Igelegele, kwa hiyo wewe ambao unaendelea kufuatilia muda huu, andika komenti yako, like, usisahau kusubscribe channel yetu. Shukran, asante.